Online TV.
Ndugu zangu, kama ambavyo mnajua, mimi ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Bara, na kipekee nasimama mbele yenu ili kuweza kutoa salamu siku hii ya leo ambayo tunaadhimisha au kumbukizi ya mwaka mmoja toka uchafuzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na kipekee nasema haya, nasimama hapa kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwathirika. Kipekee nikipongeze chama changu kwa jinsi ambavyo kilitoa wanawake wengi kugombea nafasi mbalimbali, na naamini kama uchaguzi ule ungefanyika vizuri, leo jimbo hili la Kinondoni lingekuwa linaongozwa na mwanamama aliyesimama mbele yenu. Sasa niseme kwamba sisi Baraza la Wazee tuna jukumu moja kubwa sana. Jukumu hili ni la haki. Lakini wote tunajua kwamba haki haipatikani bila kuwa na katiba. Na katika katiba ya mwaka 77 wazee kimsingi hawajaelezwa kabisa. Na ndiyo sababu tupo kama wazee kupambana kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana ili haki za wazee ziweze kuelezwa ndani ya katiba hiyo. Lakini wote mnatambua leo ninasimama hapa kwa sababu mwenyekiti wangu wa baraza la wazee hayupo, kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 10 kama wote mnavyojua ni siku ya wazee duniani. Na tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika eneo hili hili alipokuwa anahutubia alitoa hotuba nzuri, lakini wenzetu wa serikali waliona hotuba ile ni ya uchochezi na leo ana kesi mahakamani. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme bado tuna nguvu kubwa ya kuhakikisha kama sisi kama wazee, kwa sababu wazee ndio waathirika namba moja pale panapotokea machafuko. Kwa hiyo tunasimama kidete kuwashawishi vijana na kina mama wasonge mbele katika mapambano ya kudai katiba mpya ili kuhakikisha uchaguzi unaokuja unakuwa uchaguzi wa haki, ili wale ambao watachaguliwa wanakuwa wawakilishi halali wa Watanzania. Peoples! Asanteni sana.
Asante Mwalimu Susan Limo, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa Chadema, yani Bazecha. Basi kwa heshima na taadhima, napenda nimlete kwenu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa, naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar, lakini yeye alikuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa urais, yani mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka jana 2020. Mheshimiwa makamu wa rais, karibu.
Peoples. Naomba basi tuvumilie kwa dakika moja angalau adhana ipite hiyo, na waandishi wetu mtatuia radhi kidogo. Asanteni sana. Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu John Mnyika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vijana na mjumbe wa Kamati Kuu Mwalimu John Pambalu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Tanganyika Mwalimu Susan Limo, Mheshimiwa Baraka Mwago, Kaimu Mwenyekiti wa kanda yetu ya Pwani na ambaye ndio naiwakilisha kanda hii ya Pwani kwenye kamati kuu, Mheshimiwa Aisha Machano, Katibu Mwenezi wa baraza letu la wanawake taifa, Mheshimiwa viongozi wenzangu wote wa ngazi ya taifa, kanda, mikoa, wilaya, majimbo, kata ambao tumekusanyika kwenye siku hii adhimu, Waheshimiwa viongozi wenzangu kutoka sehemu mbalimbali, wanachama na makamanda wenzangu na wapiganaji wenzangu, na kipekee na kwa umuhimu mkubwa sana makomredi wangu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Kwa kweli tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi Ninadhani labda kuanzia leo ninaweza nikawa ninapata amani kidogo ya roho, kwa sababu tangu tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka jana, ukweli niliamini kabisa kwamba Mungu alishaipa kibali Chadema ya kuongoza taifa hili. Kwa hiyo kwa siku zote hizo, kila ukikaa ukiona king'ora unaumia, unasema huyu pengine nilikuwa mimi naelekea makao makuu ya chama kidogo. Au ukiona king'ora unasema labda Mheshimiwa Rais huyo anapita, Mheshimiwa Lissu labda anakwenda kwenye shughuli fulani fulani. Kwa hiyo umekuwa ni mwaka mzito wa kukumbuka faraja, wa kukumbuka neema, wa kukumbuka mapenzi makubwa ya Watanzania waliotuonyesha wakati wote wa kipindi cha uchaguzi mkuu. Safari iliyoanza tarehe 4 mwezi wa 8, pale ambapo chama chetu kwa heshima kubwa kiliamua kutupatia bendera mimi na Mheshimiwa Lissu ya kuinadi ilani ya chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ilikuwa ni heshima kubwa sana, na pengine hasa kwa sisi ambao kwa kweli tulikuwa hatukujiandaa na nafasi hiyo. Unapoona wenzako wanaweka imani ya namna hiyo ni jambo kubwa sana. Manake ninakumbuka ni siku ya tarehe 3, siku moja kabla, siku ya tarehe 2 nakumbuka, siku mbili kabla ya mkutano mkuu, ndipo nilipoambiwa chama kimetafakari na naibu unapaswa kuwa mgombea mwenza. Kwa kweli nilishtuka sana, na nakumbuka aliyenipa ujumbe huo alikuwa ni katibu mkuu, kwamba baada ya ajenda hii tuko kwenye kikao na tulikuwa tuna ajenda mbili tu, maandalizi ya baraza kuu ambayo ilikuwa ni ilani na mgombea urais na mgombea mwenza. Sasa tunamaliza kwenye ilani, Mheshimiwa Mnyika ananiletea kimemo kwamba tukimaliza ajenda hii, ajenda inayofuata ni ya wagombea urais, ili kamati kuu ipendekeze inapeleka majina mangapi kwenye baraza kuu, ili baraza kuu litoke na jina moja lipeleke kwenye mkutano mkuu. Lakini kwenye mgombea mwenza jiandae ni wewe. Na mimi nikamjibu kwa kinoti, katibu mkuu acha masihara, kwa sababu sikuamini kwamba jambo zito kama lile utasubiriwa siku moja kabla. Akanambia ndio hivyo. Nikamwambia basi nitaomba hebu tuongee, hiyo ajenda isimamisheni kwanza. Nikampelekea na kinoti Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba nikachukua kile cha katibu mkuu, alafu pale chini nikamwandikia nikamwambia naona mwenyekiti katibu mkuu kama simuelewi. Naye akaniuliza umemjibu nini? Nikamwambia, nikamuelekea kinoti kingine, tupo kikao kinaendelea, nimeomba tuzungumze viongozi wakuu. Hakunijibu. Kwa baada ya ile ajenda mwenyekiti akairisha kikao, akasema hebu tunaomba tuzungumze. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwamba tulimaliza salama. Na neno moja ambalo viongozi wenzangu waliniambia, mwaka 2005 mwenyekiti hakuwa mgombea, hakuwa amejiandaa kugombea urais. Lakini kama mwenyekiti wa chama, chama kilipofika hatua ya kumwambia wewe ndiye mgombea, ilibidi aache jimbo lake la Hai. Hivyo hivyo mwaka 2010 Dr. Slaa hakuwa amejiandaa kuwa mgombea urais. Lakini chama kilipomwambia kwamba wewe ndiye mgombea wa urais, Dr. Slaa lazimika kuacha maslahi yake ya jimbo la Karatu. Sasa ni zamu yako, unasemaje? Na kuna kiongozi mmoja akanambia, sasa usipotaka wewe tuambie ni nani tutakayempata sasa hivi, kwa sababu kikao ni kesho cha baraza kuu. Hoja mbili hizo zilinivunja, nikasema sasa nisipokubali na mazingira ya wakati ule, watu wangeweza kunila nyama. Watu wangeweza kunila nini? Nikawaambia kama nimekubali kuwa mwanachadema mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wenzangu, manake niko tayari kukitumikia chama wakati wowote, na mimi ninajivua kugombea jimbo la Kikwajuni, na sasa niko tayari mheshimiwa mwenyekiti kwenda kugombea kuiwakilisha chama kwenye nafasi ya umakamu wa rais. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa wengine ilikuwa ni surprise kubwa sana. Na tarehe 4 tukapitishwa rasmi na mkutano mkuu na safari ikaanza hapo. Haikuwa safari nyepesi.
Ilikuwa ni safari ngumu sana, lakini ilijaa faraja kwa sababu kila unapokanyaga unaona baraka za Mungu ambavyo zilizunguka Chadema wakati ule. Kwa hiyo hakuna wakati ulikuwa unajisikia kuchoka wala kukata tamaa wala kusikitika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee kabisa kabla sijamkaribisha katibu mkuu kuzungumza, niwashukuru Watanzania wote bila kujali itikadi zao za vyama, bila kujali makabila yao, bila ya kujali imani zao za dini, bila kujali vipato vyao, bila kujali rangi zao, kwa namna ambavyo walituunga mkono kwa wakati wote wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020. Kipekee kabisa niwashukuru viongozi wetu wa chama wa ngazi zote zote kwa namna ambavyo waliandaa vyema mikutano yetu ya kampeni na kuandaa taratibu nyingine zote za mgombea urais na mgombea mwenza na misafara yao wakati tulipokuwa kwenye maeneo yao ya kiutawala ya kiuongozi kwa mujibu wa chama. Aidha niwapongeze sana, sio kuwashukuru, kuwapongeza sana waliokuwa wagombea wetu wa ubunge na udiwani kwa kazi kubwa na iliyotukuka walioifanya katika siku zote 60 za kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kwa wale ambao hamkuzunguka, mnaweza msijue jasho na damu lililowatoka wagombea wetu wa udiwani na ubunge nchi nzima, wakipeperusha bendera ya chama chetu na ilani ya chama chetu katika kuhakikisha wanapatia Watanzania fursa ya sera mbadala ya kuongoza taifa hili kutoka kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru sana sana kipekee kabisa.
Gilly Bonny Online TV.